Sana. Jina langu naitwa Fred Msemwa, ni mkurugenzi mtendaji wa Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma ambayo ina jukumu la kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja, na katika kufanya kazi hiyo tunao mfuko unaoitwa Nyumba Fund, mfuko mwingine unaitwa Faida Fund. Sasa leo tulikuwa na ziara ya waheshimiwa wabunge kutoka katika kamati ya Utawala, Katiba na Sheria ambao walitembelea mradi huu kwa lengo la kuangalia maendeleo ya utekelezaji wa bajeti ya serikali ya mwaka 2022/23. Wameweza kuona kwamba huu mradi ni sehemu ya utekelezaji wa programu kubwa ya ujenzi wa nyumba 1000 jijini Dodoma, ambapo katika mradi huu nyumba 196 zimejengwa na kuna nyumba za aina tano, na nyumba hizo zote zimejengwa kwa kuzingatia mahitaji halisi ya familia za Kitanzania, kuzingatia kipato chao pamoja na masuala mengine ya kiufundi ikiwa ni pamoja na sheria na kadhalika. Kwa hiyo tuna furaha kwamba wabunge wameridhika na utekelezaji wa mradi ambapo nyumba asilimia 94 katika hizo 196 zimeshauzwa na tumeweza pia kuwahudumia wafanyakazi wa vipato vya aina zote ikiwa ni pamoja na wale wenye kipato cha mwanzo, kipato cha kati na kipato cha juu. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaendelea na kazi hii katika awamu ijayo mpaka nyumba 1000 zitakapokuwa zimekamilika. Na tuna maeneo mengi ambayo tunatekeleza mradi huu katika jiji la Dodoma. Hapa ni Njedengwa Hilltop. Tuna mradi mwingine hapa Njedengwa karibu na Kisasa Relini ambapo zote tayari zimeshakamilika na watu wanaishi. Tutakwenda kutekeleza mradi huu katika eneo la Mtumba, Chamwino pamoja na Kikombo. Kwa hiyo ni mradi ambao utachukua miaka 3 kulingana na mpango mkakati wa Watumishi Housing Investment. Lakini lengo letu sisi katika kujenga hizi nyumba kwa awamu ni kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba ambazo zinahitajika ili tusiwe na nyumba ambazo zimeshajengwa alafu hazikaliwi na watu. Kwa hiyo tunajenga kulingana na mahitaji wakati huo, na zote zinanunuliwa, tunajenga zingine na kadhalika na kadhalika. Tunaenda hivyo na tunashukuru mpaka sasa tumefanikisha kuwaridhisha wateja wetu kwa kiasi kikubwa, na wengi wanazifurahia hizi nyumba, na tunategemea tutaendelea kuzingatia mrejesho tunaopata kutoka kwa wateja wetu ili tuweze kuboresha. Hatujafika mwisho katika kuboresha. Tunazingatia wanachokisema wateja wetu ili tuendelee kurekebisha mpaka tutakapokuwa tumefikia kiwango cha juu kabisa cha ufanisi na ubora kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Hadi sasa nyumba 196 zimetumia shilingi bilioni 6.3. Bilioni 6.3 kwa wastani wa milioni 30 hivi kwa kila nyumba, na hii ni pamoja na gharama za barabara, miundombinu ya maji, umeme na kadhalika. Kwa hiyo ni vitu vingi vinavyoingia kwenye nyumba, lakini tunachokifanya ni kujitahidi kufanya usanifu ambao una ufanisi ili hivi vitu vyote visiweze kusababisha bei ya nyumba kupanda kuliko vile Watanzania wanavyoweza kumudu. Nyumba 1000 zitakapokuwa zimekamilika, tunategemea tutaweza kuwa tumetumia bilioni zipatazo 29 hivi kwa bei hizi na kwa bei hizi za vifaa vya ujenzi na usanifu uliopo, lakini bei inaweza ikaongezeka au kupungua kulingana na hali halisi itakavyokuwa.